Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa Islam na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu, kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunataka kutazama miongoni mwa miendelezo yetu ya mada zinazohusiana na Qur'ani katika zama za science na teknolojia. Na leo tunataka kuitazama Surati Nahli. Surati Nahli ni tafsiri yake ni sura ya nyuki. Mwenyezi Mungu amewazungumzia wadudu watano, miongoni mwa wadudu watano akiwemo nyuki, bees. Na tutaona maajabu ya namba ya sura ambayo ni sura ya 16, na tutaweza kuifanyia uchambuzi yakinifu kuweza kubaini ukweli wa maneno ya Qur'ani. Wanasema wataalamu, Qur'an there is no equivalent in other book. Qur'ani hakuna kitabu ambacho unaweza ukakilinganisha na Qur'ani vikafanana. Kwa hiyo sura ya 16 ni sura inayoitwa Surati Nahli. Leo kitaalamu ni kwamba wanasayansi wanatuambia mathematical is the only true universal language. It is the language with which Almighty God has created the universe. In mathematics, 1 and 9 are like A and Z in English. They present the first and the last. Thus, 19 is mathematical signature. Kitaalamu ni kwamba mahesabu ndio lugha ya pekee ya kweli ya ulimwengu mzima. Na hii ndio sababu kwamba hata Mwenyezi Mungu alivyotaka kuumba ametumia mahesabu. Lakini pia katika mahesabu 1 na 9 ni mfano wa A mpaka Z, inawakilisha A mpaka Z. Kwa maana hiyo ni kwamba na 19 ndiyo alama maalumu ya mahesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo tunataka kuitazama namba 16. Ukisoma Qur'ani sura ya 16 aya ya 16, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa alamati wa bin najmi hum yahtadun, and landmark and by the stars they guide themselves. Mwenyezi Mungu anaizungumzia aya hii ya 16 sura ya 16 kwamba kuna alama nyingine na kwa nyota zinaongoza. Leo sitaki kufafanua hapa nyota ni nini, lakini kwanza nije katika namba. Ukitazama the Hijai alphabetic order, yani herufi zile za Kiarabu ni herufi 28. Ukitazama katika aya hii herufi ambazo zimeitengeneza aya hii ni herufi 12. Kwa hiyo katika herufi 12 maana yake zipo herufi 16 hazimo. Kwa maana herufi zote za Kiarabu ni 28 na hapa zimetumika herufi 12. Kwa hiyo kuna herufi 16 katika aya 16 hazimo katika aya hii. Lakini cha ajabu ni kwamba ukihesabu herufi zilizomo hapa, jumla ya herufi ya maneno haya yote kuna herufi 32. Wanasema the DNA chromosome pair ya queen bees ni 16. Na pia kuna pair ya jike na dume, kwa maana nyuki dume ambaye anaitwa drones pia ana chromosome pair 16. Kwa ukijumlisha hapa ni 32. Kwa hiyo aya ya 16 katika sura ya 16 tayari imeweza kuzikusanya pea mbili za jike na dume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuendeleza maajabu na kuingiza hoja katika aya hii ni kuonyesha wazi kwamba leo wataalamu wameweza kugundua nyuki kuanzia yai mpaka anatimia nyuki kamili anatumia Siku 16. Kuanzia yai, yani buu, mpaka anakuwa nyuki kamili anatumia siku 16. Subhanallah, haya ni maajabu ya Qur'an. Lakini maajabu yanaendelea katika aya hii. Kwa hiyo tukihamia katika aya ambayo imemtaja nyuki, ambao ndio sababu ya kuitwa Surat Nahl, ni aya ya 68. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 68, anasema maneno haya: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa auha rabbuka ila nahl anittakhidhi minal jibali buyuta wa minash shajar wa mimma ya'rishun. And your Lord inspired the bee saying, take you habitation in the mountains and in the tree and what they erect. Mwenyezi Mungu anamwambia nyuki jike kwamba anamwambia Mwenyezi Mungu amemfunulia nyuki jike wahai, akamwambia jijengee majumba katika milima, katika miti na sehemu wanapoishi wanadamu. Leo wataalamu ambao wafugaji wa nyuki wanaelewa kwamba nyuki wanaishi katika makundi matatu. Kuna nyuki ambao wanaishi katika miti mirefu, carpenter bees, miner bees na social bees. Social bees ni nyuki ambao leo unaweza ukatengeneza mzinga wa nyuki na ukauweka nyumbani kwako, na nyuki wale wana uwezo wa kuishi pamoja na wanadamu. Kwa hiyo nyuki wa aina tatu, kundi moja la nyuki ambao limepewa wahai wa kuishi sehemu ambazo wanaishi wanadamu. Ndio leo wanadamu wanaweza wakaanzisha mradi wa kufugaji wa nyuki, wakaweza kuweka mzinga katika majumba yao, na nyuki hawa wana uwezo wa kuishi na watu bila kuleta madhara mpaka uwachokoze. Kwa hiyo ni makundi matatu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliwapa wahai. Kwa hiyo aya hii ya 68 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aya ambayo nyuki ametajwa. Lakini ukitamka haya maneno mwanzo wa aya mpaka ukifikia neno nyuki, ile wa auha rabbuka ila nahal, ukihesabu hapo kuna herufi 16. Subhanallah, hii ni multiple ya namba 16. Kwa hiyo aya 68 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sehemu ambayo imeanza aya mwanzo wa aya mpaka inafikia neno nyuki linatajwa, ukihesabu herufi hapo ni herufi 16. Subhanallah, haya ni maajabu ya Qur'an. Lakini tukiendelea ni kwamba aya hii ya 68 ukihesabu hapo, wa auha rabbuka ila nahali anittakhidhi minal jibali buyuta wa minashajari wa mimma ya'rishun, ukihesabu pia maneno, yapo maneno 13. Yapo maneno 13. Katika haya maneno 13 ukichukua 13 mara 68 sawa sawa na 884. Yaani ukijumlisha namba ya aya na namba ya idadi ya maneno utapata hesabu yake ni 884. Lakini maajabu mengine yanaonyesha wazi hii namba 884 ambayo umejumlisha idadi ya maneno kwa namba ya aya 68, yani 68 mara 13 ndiyo ikapatikana hesabu ya 884. Lakini maajabu yaliyopo, Mwenyezi Mungu kuthibitisha namba 16. Ukianzia aya ya kwanza ya surati Nahl, sura hii ya 16 mpaka anapotajwa nyuki, ukihesabu pia maneno yako maneno 884. Subhanallah, haya ni maajabu. Lakini kwa nini Qur'ani inasema wahai kapewa nyuki jike? Unawezaje kumtambua huyu ni nyuki jike? Ni kwamba dhamiri ya aya inaonyesha kwamba aliyekusudiwa hapa ni nyuki jike. Na wataalamu leo wanasema wale ma field workers, watendaji wale wote wanaohusiana na kutengeneza asali, sehemu kubwa waliohusika na kazi hiyo ni nyuki majike. Kwa maana nyuki wana wizara sita. Kuna hao queen bees ambao ndio malkia wa nyuki, kuna drones bees ambao ni madume ya nyuki, kazi yao ni moja tu, anapofikia malkia kipindi cha kupandwa ili aweze kuzaa watoto, kutoa mayai, basi hao kazi yao ni moja tu. Malkia huyo ataruka katika anga na ataenda mbali sana juu ya anga. Madume ambayo yatakuwa na afya kamili atakayofika katika eneo hilo, kwa sababu katika anga kuna kitu kinaitwa gravitation force. Kuna hewa ambayo ina uzito ambao kama dume itaenda halina afya kamili haliwezi kufika. Kwa hiyo madume ambayo yana afya atakutana na malkia, atampanda malkia, atarudi, atataga mayai katika mzinga. Kwa hiyo unakuta watendaji wa nyuki wote ni wanawake. Kwa hiyo tumetaja makundi mawili. Katika wizara ya kwanza ya Queen Bees, kazi yake hiyo ni kutaga mayai, na kwanza malkia kazi yake ya pili, yeye ndiye mfalme, ndio malkia, yani ndio kiongozi wa mzinga. Ni malkia ambaye ndio kiongozi wao, ambao ndiye mtawala katika mzinga. Lakini pia tumetaja kundi ama wizara ya pili ambao ni drones bees. Haya ni madume ya nyuki. Lakini kuna wizara ya tatu inaitwa fan bees. Fan bees ni nyuki ambao kazi yao, wakati tayari nyuki wameshatengeneza asali, na utakuta katika majumba yale, hapa kuna majumba wapo watoto wa nyuki na kuna sehemu ipo asali. Kwa hiyo kuna nyuki ambao kutokana na hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi, kunalazimika muda mwingine inakuwa joto ni kali, kwamba wale watoto hawawezi kuvumilia joto. Kwa hiyo kunalazimika wapo nyuki kazi yao ni kupulizia upepo kwa mbawa, ndio wakaitwa fan bees. Kazi yao ni kuingiza hewa katika mzinga. Wao wanakaa mlangoni, hawatui, wanapepea hewa katika mzinga. Kwa hiyo hii ni wizara ya tatu. Lakini wizara ya nne kuna ambao wanaitwa nurses bees. Nurses bees ni nyuki ambao kazi yao wao ni ndio wahudumu, ndio wanaojua namna ya kutengeneza asali, kuchanganya maua, maji ya maua, na kujua kwamba kipindi hiki kitakuwa na jua kali, wanalazimika kuigandisha asali na kuwa nta kama sehemu ya chakula cha akiba. Kwa hiyo wao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo, wanajua msimu wa jua, msimu wa mvua, wanafahamu kwamba kuna kipindi maua yanakuwa mengi na kuna kipindi jua likiwa ni kali uzalishaji unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo wao Mwenyezi Mungu amewapa wahai wa kuweza kutambua hilo na kuweza kutengeneza asali yenye ladha kwa wanywao. Lakini pia kuna wizara ya nne. Wizara ya nne kuna nyuki hao ambao wanaitwa scout bees. Scout bees ni nyuki ambao kazi yao wao ni askari. Na ndio maana leo unaweza ukakutana na nyuki katika mti, labda kuna maua, nyuki mmoja tu au wawili. Ukimchokoza yule nyuki ghafla atapotea, kwa sababu sio kazi yake ya kukushambulia. Yeye atarudi, atatoa taarifa kwamba sehemu fulani nimeshambuliwa. Kwa hiyo nyuki wale ambao wanahusika, wale askari watakuja kukuvamia baada ya wewe kumchokoza nyuki ambaye anakuwa anafanya kazi katika maua. Na hawa wizara hii ya tano ya nyuki ambaye kazi yake yeye wanaitwa field workers. Hao kazi yao ni wavunaji, ndio ambao wanaenda kuchukua unga unga, maji maji ya maua na kuweza kuyapeleka kwenda kutengeneza asali. Kwa hiyo ukitazama hapo utaona kuna wizara ambazo zimegawanyika. Kwanza kuna queen bees, kuna drones bees, kuna nurses bees, kuna fan bees, kuna scout bees na field workers. Kwa hiyo hao ni wizara sita ambazo kila moja ina kazi yake maalum, lakini utakuta asilimia wizara zote sita hao wote ni wanawake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliposema wa auha rabbuka ila nahal, kwa hiyo nahal yaliyokusudiwa hapa ni nyuki jike. Na ndio maana ukiendelea katika aya Mwenyezi Mungu anawaambia thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki zulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwan fihi shifau linnas inna fi dhalika laayatan liqaumi yatafakkarun. Kwa hiyo ndio maana katika aya ya 69 Mwenyezi Mungu anasema thumma kuli min kulli thamarat, kisha kuleni katika matunda, fasluki subula rabbiki zulula, na pia mpite katika njia za Mola wenu ambazo zimewekwa kuwa nyepesi kupita. Kwa hiyo sikusudii sana kuelezea hizi wizara sita, lakini leo nataka nizungumzie mahesabu. Nimegusa tu kidogo kwa sababu mada hii ni pana, kama nitaamua kuigusa hatuwezi kuimaliza. Kwa hiyo hizo ni kazi tu za utendaji wa nyuki, na sehemu kubwa kama ilivyokusudia watendaji ni wanawake, na ndio maana ukiangalia dhamiri ya aya thumma kuli, Maana yake ni fi'lul amri ambayo inamhusu mwanamke. Min butuniha, kwa maana katika tumbo lake. Huyu aliyekusudiwa ni mwanamke, lakini ingekuwa ni mwanaume nyuki aliyekusudiwa ingekuwa min butunihi. Lakini cha ajabu ni kwamba karne ya 7 wakati Qur'ani inaeleza maelezo haya, mwaka 1800 kuna mtu mmoja, mtaalamu mmoja anaitwa William Shakespeare. William Shakespeare yeye aliwahi kufanya utafiti na akaelezea kwamba nyuki watendaji ni wanaume. Anasema katika falsafa yake anasema mfalme wa nyuki ameondoka pamoja na askari wake, the king bees went with his soldier, kwamba mfalme wa nyuki ameondoka ama amekwenda pamoja na askari wake. Sasa yeye amesema mfalme wa nyuki, wakati Qur'ani inakusudia ni malkia, ni queen bees. Kwa hiyo karne ya 7 Qur'ani inaeleza anakuja mtaalamu aliyekuja miaka 1800 akawa ametoa utafiti na akawa amekosea. Kwa hiyo Qur'ani ikawa imemrekebisha, na wataalamu waliokuja wengi walikuja kumkosoa William Shakespeare kwamba yeye katika falsafa yake amekosea, Qur'ani imepatia. Sura ya 16 Mwenyezi Mungu ameweka maajabu kwa namba 16. Mfano, sura hii ya 16 ina aya 128. Sura hii ya 16 ina aya 128. Aya 128 maana yake hapo pia kuna mgawanyiko ambayo kuna kitu kitaalamu wanasema multiple. Kwa hiyo hii inahusiana na multiple ya namba 16, namba 16. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya mwisho hiyo ya sura ya 16 aya 128, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema yeye yuko pamoja, true Allah is with those who fear him, keep their duties unto him, and those who are muhsinun, good doers. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema yeye yuko pamoja na wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wenye kumwogopa na kufanya yale yote ambayo yanayohusiana na kumwogopa Mwenyezi Mungu, keep their duty unto him. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema yuko pamoja na wale muhsinun, watu wema. Kwa hiyo ukitazama hii aya kuna maneno nane. Kuna maneno nane. Katika hayo maneno nane, na hii ni aya ya 128. Chukua 128